Tuende tuanze another structure. Naja hata nasikia umenisema. Alikwe Yesu. Sindazi.
Tena
Sinda.
Kasindaje?
Sinda kwani
Ona
salamu haziishi.
haziishi.
Enyewe salamu za kwetu haziishi.
Eh,
Ile sima umeficha wapi?
sijaficha hii.
Na hiyo unatoa hapo chini ni nini?
Hii si maarufu haina mboga ndo haina.
Mboga haina. Sasa utakula hivi?
Niko kula tarivo nikunywe na maji.
Ai, hapana mami.
Sina mboga. Ni
Unajua nyinyi ni watoto wangu, lakini leo mnanidanganya. Hapa hakuna mboga.
hapa kuna mboga ni thermos ya chai kidogo yenyewe.
Hakuna chai. Hapana, sio kidogo yenyewe. Kidogo yenyewe na unakunywa. Ngoja. Ah, umesema hakuna. Kama hakuna, lete kikombe nikunywe hii. Si amesema hakuna yeye.
Kikombe hii hapa.
Ai. Unajua ukimwambia mtu anakupiga, unampiga alafu anasema gonga upande huu. Ah ah. Mami, mboga iko wapi?
Sina mboga. Nilikuwa nikuleka tari hivyo kumbe na maji.
Na wengine.
Sijui wenzangu, lakini mimi kivyangu mimi ndo nilikuwa sina.
Ha?
Sijui wenzangu, lakini mimi ndo nilikuwa sina, nilikuwa na kitani.
Nyinyi yenu iko wapi?
Eh, hapo kwa gunia hapo.
Ni chai. Sio sima. Kipora hakuna. Leo hakuna mami, mbona unajitupa tupa hivyo? Hakuna. Hiyo begi haina kitu. Iko, si umesema hakuna wewe? Unajua leo mnanifanyia maajabu. Si mmesema hakuna.
Si mimi mwenye umeniuliza.
Ha?
Si mimi mwenye umeniuliza.
Ndugu yangu, vyakula vimo huko. Ndugu yangu, vyakula. Haya, tuanze, mimi nakuja.
Sasa umekataa kula?
Si kwamba nimekataa chakula, mwenye sijui ni chakula gani. Si manani? Umetoa nyumbani? Lakini sasa sima imekuwa baridi.
Si sana, si kuna chai.
Ni mboga gani?
Nyama.
Kumbe kuna sima na nyama. Na hiyo sahani ina nini?
Sinile sima.
Hebu toka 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 toka. Wajua nyinyi mnanishangaza. Mlisema ni ile sima haina kitu. Hii mboga imetoka wapi wewe?
Hii mboga imekuja na unyanya huyu. Ni yangu.
Ya nani mboga hii? Ni ya nani?
Ni ya huyu nyanya.
Ah ah.
Lakini yangu ni
Mbona vyakula vinaongezeka? Mlisema hakuna chakula. Ni watu wa Mungu. Si mlisema hakuna chakula. Imetoka wapi?
hizi ni za hao. Hii yangu umeshika mara ya kwanza ndio hii. Nikakwambia haina mboga.
Na mbona sasa mboga imekuja kama ni ya huyu, basi sima yake iko wapi?
Hii amefinika. Sijui sasa kama iko wapi.
Na hii imekuja ikafunika hii.
Sasa ameziba yeye mwenyewe.
Sasa wewe hujui sima yake iko wapi ile mboga?
Yeye ndo ameziba.
Haina sima mwanangu.
Haina neno. Mama, unajua
Nimekuchukua vile tayari mwanangu.
hapa ndugu yangu, si hata wewe unaona kuna karata hapa. Mboga imekuja imepata sima. Hii mboga iko na sima. Ile iko na sima. Alafu unaambiwa kuna sima nyingine hapa haina mboga.
Kuna mboga haina sima.
Mboga gani haina sima?
Ile mboga hiyo hapo chini.
Kama hiyo.
Hapana, siko na mwenzake.
Hiyo mwenzake ndio huyo sasa.
Mwambie mwenye sima akae na mwenye mboga wakule.
Wewe nyanya atakula na nini?
Ha?
Hiyo nyanya.
Nyanya. Si sima iko na mboga.
Atanipokonya wewe.
Hapana. Unamshika mkono
Ah, siwezi.
apunguze speed. Wajua mmetoka hivi mkirudi naona vyakula vinaongezeka. Haya, niko karibu, ile ambaye hajashiba ananiambia.
Sawa, nenda kwa kusema kwa
Haya. Hao ni watu wa Mungu na Wao ndio wanaletanga furaha ya Mungu popote pale. Ukumbuke Mungu akikubariki usidharau watu. Mungu akikubariki usidharau watu. Nimelelewa na mamangu kwa maisha kama haya. Sasa huwa nikiwaona nashtukia nimekuwa attracted na ninaanza kuzungumza na wao. Na Mungu akikubariki usipite watu. Wale wanaokufanyia kazi wape heshima. Wawe ni mafundi, wawe ni wadada, wape heshima, sababu ukiwa juu siku yako ya kushuka hujui. Na wale ambao wako chini ndio watakuja kusaidia. Ukiwapuuza siku ile uko juu, siku yako ya kuteremka hujui. Kwa hivyo wale ambao tumejaliwa neema ya kuwa na moja mbili, tuwaheshimu wale ambao wanatufanyia kazi na tuwaonyeshe upendo. Hivyo watajua Mungu wetu ni mmoja. Mara nyingi Mungu anapotujalia neema fulani huwa tunasahau. Tunasahau, tunaona hao ni kama watu tu. But ukiwa unajua mahali ambapo umetoka, you will handle and treat everybody equally. Natamani tujue, tuone kile ambacho mafundi hao wamefanya. Naona wameanza kazi na juu, si ndio? So hii ni ramp, hii ni ramp tulikuanga huku, unaona kile ambacho wanafanya sasa. We are heading towards finishing. Unaona kile ambacho wanafanya, wanaanza finishing, which means we should be, wale ambao wana deal na mechanical work and structural work, yatakana tuende sasa mambo ya kujenga nyumba nyingine. We need to start another university wing ambayo ni jengo lingine. Hii ni School of Business. We need School of Medicine, School of Education. But unaona hii inaelekea kuisha. Kazi ambayo iko hapa sio kazi ya mafundi wa mkono, ni mbao, electrical work, installation of doors. So kazi inaanza kupungua hapa. Tukipitia ramp itatusaidia. Remember I told you this is not the university. This is one of the buildings in the university. This is School of Business, even though it is super big, but we have over 10 structures of this kind. We are building our country. We are leaving a legacy. Watoto wale ambao watakuja nyuma yetu wakitupata tulikuwa tunahubiri, watauliza, nyinyi Pastor Ezekiel mlifanya nini? Nini mliachia nchi ya Kenya? Ama mlipiga kelele? The only thing we can do is not to make noise, is to leave something behind. Kitu ambacho tutakapozeeka, wale wanaohubiri watahubiri injili kwa haki na kwa matendo. So kile ambacho tunafanya is not for our benefit. It's for the benefit of the next or the future generation, our children and the children of our children. So whatever we are doing, we are thinking about the future. Now, I'm showing you this ili usiishi maisha ya kupata mshahara na kukula. Hiyo maisha huwa si nzuri. Unasikia mtu anakuambia mimi I thank God I have a good job. Na analipa rent na anakula na anasomesha watoto. That's not enough. In the beginning, God created the heaven and earth. And the Bible says God created us in his own image and likeness. It means in his own completeness. Number 10, completeness. So if we are created in the image of God and the likeness of God, we should also continue with creation, because our Father is a creator. We should create. And to create is to make something out of nothing. It is not there, and you bring it now. So the university was not here. We are preachers.
But now because we are creators, the Bible says we are co-workers. Natamani mtu angekuja ibada kesho yani. Natamani mtu angekuja ibada kesho apokee hiyo neema. Sisi ni watumishi, sisi ni waumbaji pamoja naye Mungu. Sisi ni wafanyikazi pamoja naye. We are children of a creator. Sisi ni watoto wa muumbaji. Inamaanisha ikiwa hatutengenezi vitu kwa wengine, we are not children of our God. Because God created the Garden of Eden. God created, there were no trees. And he said, let there be trees. Now, yatakikana useme, and let there be a farm. Let there be a vehicle in my family. But you need the power first. Hiyo ndio maana unaona tuko na deliverance, prophetic healing and deliverance. Let their power must be there first. Let there be. Unasema mimi nataka kujenga, mimi nataka kununua gari, mimi kwa kitambo useme inamaanisha iko, unaitoa. Hakukuwa na gari kwenu, lakini mimi nanunua gari. Umepata ile power of creation, power to do new things. Mimi naoa, mimi nanunua shamba, mimi na ama ningekuwa na uwezo. No, we are children of the Most High God. Nilisema mimi nahubiri mataifa ya nje, mimi najenga university, mimi ninahubiri. And after watching, it affected me positively. I used to watch. We are at the top of the building. I used to watch. There are people who are watching, but they are not only watching, they are marrying the vision. Wanaoa maono. I want to show you something. Behind me, Kilifi International School. Behind me, Kilifi International School. To my right, Dairy Farm. Behind the Dairy Farm, Prayer Garden. Behind Prayer Garden, the church. Going right from the church, Minister's Hostel. Coming down, church headquarters. But do you see the vision behind me? Hii maono iko nyuma yangu. Ilianzanga hivi. I was making noise. Hii maono iko nyuma yangu. I was making noise to some people. Saa hii, hiyo ni shule. It is no longer noise. That's one of the most beautiful schools in East and Central Africa. It is no longer noise. Ninakupigia kelele? Sio kelele. Nimesema kuna watu wanantazama na roho inawaingia. Hivi sasa mimi naongea na roho inakuingia. Wengine wanafikiria ninawaonyesha. No. The more unanitazama, roho inakuingia. Whatever you see behind me, turn with me this side. Mwingine aliniambia, Pastor, wakati ule ulikuwa uko na mahindi, umepanda mahindi imejaa. Wajua wanafikiria mimi napanda mahindi pale peke yake. Unaona pale ile imejaa ni napier grass kwa ajili ya ng'ombe. Ile unaona pale.
Na unaona wale wako kule ni kondoo, mbuzi na ng'ombe. Hiyo ni face nyingine. Lakini ukiangalia huku kuna mahindi tumevuna, kuna mahindi iko karibu kuvunwa. And we preach. Ikifika saa ya shamba ni saa ya shamba. Because the Lord said, I will bless the work of your hands. Nitabariki kazi ya mikono yako. Na mimi huwa natamani mtu aje achukue roho tu. Anayekulisha atakulisha mpaka utasikia kuchoka. Atakuacha tu sababu amechoka. Anayekulisha. Lakini anayekupa roho alionayo, unapona, unakombolewa, unapata nyota yako ya ufanisi. Ndiposa nikasema waweza safiri mara moja na usisafiri tena. Naomba unifuate. We are at the top of the university building, one of the buildings. Natamani siku ya kesho nikutane na mtu nami nifurahi nikiwa namuona amefanikiwa. Ile iko pale ni mahindi mengine inaanza chini na mahindi mengine ni ya imeanza kuota, na ile mashini iko kule juu, ile mashini blue hapo ni Twin Tower. Natamani mtu angenielewa siku ya kesho. Mungu ampe roho. Unaona hii ni mto, kuna mto hapa. We did not find it. We created it. Because God created us in his own image. God created the sea and the rivers. We can create. Tunaweza tukaumba. Mchina hakushindi. Hakuna kitu Mchina anakushinda nayo. We are created in the image of God. Tunaweza tukatengeneza. Hakuna kitu Mchina anakushinda nayo. Hatukuumbwa tulale. Unapata roho inakuamsha asubuhi. Unapata roho inakwambia fanya hii. Unapata roho inakwambia fanya hii. Unapata roho inakwambia fanya hii. Roho hiyo ndio inatoa magonjwa. Roho hiyo ndio inakuongoza. Nenda ukafanye hii. Nenda ukafanye hii. The spirit of success is knocking this week. Hii ni barabara. Hii sio Thika Super Highway. Na hiyo sio ya serikali. Hiyo ni barabara iko kwenye compound ya church. Na iko na street lights. Iko na maua katikati.
Iko na road markings. Ni barabara sio ya serikali. We are creators like our father. Sisi ni waumbaji kama baba yetu. Sisi sio watazamaji. Hatukuja kutazama Wachina wakijenga barabara. Hatukuja eti tuende mataifa mengine ndio tusomee universities ambazo zimejengwa vizuri. Sisi ni waumbaji kama baba yetu. Lakini hiyo roho mtu anapewa. Adamu alipewa roho ya kufa, Kristo ametuletea roho ya uhai. Adamu alipewa roho ya laana, Kristo ametuletea roho ya baraka. Na mtu anaweza kuwa point of contact kati yako na Mungu. Shh, pa. Angalia huko. We don't need to go to the sea to see water. We don't need to go to the lake to have water. No. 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 So wanafunzi ambao watasomea kwa university, unaona hapa ni wanafunzi na ile ni nini? Ni bahari, ni ziwa, ni maji. Yaani mwanafunzi akiwa hapa ana watch. Ni bahari, ni ziwa, ni maji. Who gives the skill to do this? That you don't need to go to the sea, you don't need to go to the lake. Who gives the skill? You don't need a Chinese. You don't need a Japanese. You need him. Who? Him. Who? I am who I am. Unamuhitaji yeye. Niliambianga wana wa New Life, Mungu wenu ako na vitu vingi na mnaitisha vitu vichache. Itisheni vitu vya maana. Hauhitaji Japanese kuja hapa kujenga, Mchina kuja hapa. No. Look behind me. Very beautiful. It's like a lake. And it is raining. Na usikii imebomoka. Tuko na watu waliosomea kwa universities za Kenya na wako na akili. Wao ndio wanapewa contract wanafanya. Mchina akija kutafuta contract, anaomba contract kama mwingine. Building your nation, building your people, building your country, building your children, building your parents. The economy of this country depends on private sector. And the private sector will not be built by a Japanese or a British. We must learn how to grow our economy, how to invest in our country, how to change the lives of our people. There is nothing like benchmarking. Benchmarking for what? Kwani watu tulienda university kufanya nini? Ukitoka university unaenda attachment? No. Ukiwa university unaenda attachment ndio utoke. Hauendangi kufanya practically.
Kuna time naenda attachment ndio
Si ndio? Unaenda ndio urudi umalize masomo. Sasa benchmarking unaenda kufanya benchmarking nini? Unajua hii saa zingine ni kupoteza pesa za mtu. Unaenda kuangalia nini? Yaani sisi hatujawahi enda ng'ambo ndio tuende ng'ambo tuone majumba tuulize. Hizo vitu unaenda kuuliza mtu sisi ziko kwa vitabu. Sasa ni nini? Wewe niulize mnaendaga benchmarking kufanya nini?
sababu tunakosa roho.
Ile kitu unaenda kuangalia vile Mjapanese amejenga, si imeandikwa? Si umesoma? Unaenda kufanya nini? Na attachment ulienda kufanya nini?
Practical.
Si practical. Yaani hivi tumesoma kwa University of Nairobi, JKUAT, na hatuna kitu tunajua, lazima tuende benchmarking. Hapana. The best benchmarking is the spirit, the will power, the spirit of God to do it. The Spirit of God to wake up very early in the morning. The Spirit of God to give you success. That is the benchmark. That is what I normally do. That is what I do. I'm not an angel. I am soil and spirit. Only the Lord gives the spirit of success. I've not shown you anything. Sijakuonyesha vitu vingi. Ni Mungu ndiye anaonyeshanga, anapeana roho ya ufanisi. Na kesho, kesho, kesho niko na fasting ambao ni yangu ya katikati ya mwaka. Na hii fasting itanipata wakati ambapo niko kwa meza ya Bwana pia. Wakati ambapo napeana ile kitambara for double anointing to push you. But before that, you need deliverance. Come. Panda gari, njoo, tukutane hapa. Ikiwa unaona watu wanapona, upone. Wanakombolewa, ukombolewe. Wanabarikiwa, barikiwe. Inanipa time ya kuongea na wewe ana kwa ana. Umeketi na kwambia Mungu anasema hivi. Unaniuliza Pastor Ezekiel, hii umefanyaje? Na kuelezea. Na hii nifanyaje? Na kuelezea. Na hii na kuelezea. Na Mungu akiniambia kitu, nitakwambia basi Mungu anasema hivi kukuhusu. That is how we succeed. That is why we fast and pray. Wiki hii usikose. Inaanza kesho. Jaribu kusafiri. Unaweza saidiwa na watu wakachoka. Sina wewe pia uje, Mungu akubariki, usaidie wengine. Unaweza kunyoshea watu mkono wa kuwekelea hapa wakachoka. Lakini Mungu akikubariki, nawe watu watanyosha mikono, utawabariki. Kumbuka, hana ubaguzi Mungu na hana madharau. Anaita mtu. God is calling someone. And maybe it is you. God bless you for now. Shalom. Tukutane usiku saa 1:30. Tukutane hapa. Ibada itakuwa imeanza, special service. Powerful for your deliverance and prayer. Amen.